Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa katika masuala ya michezo inayo trend ni kuhusiana na kikosi cha Simba Sports Club, ambapo Simba ni moja kati ya klabu kubwa sana barani Afrika na tunaona Simba wanapeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Fahamu tuliweza kushuhudia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kiliweza kucheza mchezo wake wa kwanza wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya timu kutokea nchini Kongo inayofahamika kwa jina la AS Vita, na Simba kwa mara ya kwanza tumeona wameweza kupata ushindi wakiwa ugenini katika hatua ya makundi, ambapo ushindi huo umeweza kuwapa kichwa na viburi mashabiki wa Simba kuweza kutamba na kuvimba mtaani. Sasa unavyoambiwa, baada ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kuibuka na ushindi huo, tumeshuhudia vile vile shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kupitia kwa akaunti yao wameweza kuwapongeza Simba, na ndiyo timu ambayo imefanya vizuri, na Simba kupitia CAF basi wameweza kujipongeza na ushindi wa Simba kwa wiki nzima. Sasa fahamu kwamba Simba wachezaji wameweza kugaiwa minoti mingi sana baada ya kuifunga klabu ya AS Vita. Unaambiwa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Sports Club kupitia kwa afisa mtendaji wa klabu hiyo Barbara Gonzalez imetoa fedha kiasi cha shilingi milioni 200 za Kitanzania kama motisha ya ushindi kwa wachezaji 27 kwa klabu hiyo waliosafiri kwenda DRC Congo kwa ajili ya mchezo wa kwanza wa makundi wa klabu bingwa barani Afrika, yani CAF Champions League dhidi ya AS Vita, ambapo tuliweza kushuhudia Simba Sports Club waliweza kushinda goli 1-0, ambapo goli hilo lilipatikana kupitia kwa Chris Kope Mugalu. Sasa unavyoambiwa, baada ya Simba kushinda wameweza kugaiwa kiasi cha shilingi milioni 200. Unavyoambiwa mgawanyo wa hizo milioni 200 kwa wachezaji 27 utakuwa hivi: wachezaji 14 waliocheza mchezo huo na wale ambapo wachezaji 14, 11 walioanza kikosi cha kwanza na watatu walioingia kutoka benchi watapewa kiasi cha shilingi milioni 10 kila mmoja. Na tunaona wachezaji wanne waliokuwa benchi hawakuingia wao watapewa milioni 6 kila mmoja, huku wachezaji 9 ambao hawakuvaa jezi kabisa walikuwa majukwani wao watapewa kiasi cha shilingi milioni 4 kila mmoja. Kwa hiyo tunaona ndicho kiasi cha fedha ambacho Simba Sports Club wameweza kukigawa kwa wachezaji wa Simba kama motisha, lakini mgawanyo ndio kama hivyo. Tunaona wengine watakula milioni 10, kuna wengine watakula milioni 6 na kuna wengine watakula milioni 4. Hii ikiwa ni moja ya kuleta ushindani ama kuleta motisha katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Vile vile baada ya Simba kutoa ofa hiyo ama kuwapa motisha wachezaji wake, basi kupitia kwa mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Mohamed Dewji, yeye mwenyewe ameweza kufunguka maneno mazito sana kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu unavyoambiwa Simba wameweza kupata ushinda, huenda ushindi huu Simba wameupata basi ukawapa kiburi na kuvimba mitaani na kujiona kwamba shughuli wameimaliza. Sasa waambiwa kupitia kwa Mohamed Dewji, mmoja wa wawekezaji ambao wanafanya vizuri sana katika nchi ya Tanzania, ameweza kuandika hivi: naomba sana wachezaji wa Simba Sports Club kuto kudharau mechi zijazo, tuweni makini zaidi kwenye ligi kuu Tanzania bara na Champions League. Bado safari ni ndefu, sisi viongozi tuna malengo makubwa, Mungu atatutangulia. Kwa hiyo motisha imekuja na maneno mazito ya mwekezaji Mohamed Dewji. Ameweza kutoa maneno mazito huku akiwapa motisha ya fedha kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na anaamini kwamba Simba watafanya vizuri, lakini cha msingi tu ni wachezaji kuto kudharau mechi yoyote ile, kwa sababu wameweza kupata ushindi ugenini, basi waendeleze ile kauli mbiu yao ya kutaka kupata ushindi katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo kwa hapo huenda Simba wakawin na kufika mbali zaidi katika mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika. Hayo ndiyo maneno ya mwekezaji, na vile vile tumeshuhudia Simba wameweza kutoa kitita cha shilingi milioni 200 za Kitanzania, na mgawanyo ndio kama tulivyokuambia, wachezaji 14 watapewa milioni 10, huku tumeweza kushuhudia wachezaji wengine ambao walikuwa katika benchi hawakucheza, ambapo wachezaji hao tunaona wao watapewa kiasi cha shilingi milioni 6, na wale ambao walikuwa majukwani hawakuingia kabisa uwanjani wao watapewa kiasi cha shilingi milioni 4 kila mmoja. Kama ulikuwa nasi sambamba tokea tunaanza kuambia uchambuzi huu, tuambie kwa upande wako unaongelea vipi ishu ya kuwagawa Simba, wengine wanapata milioni 10, wengine milioni 6, wengine milioni 4. Wewe unaongelea vipi? Kwa nini wote wasingepewa labda kiasi cha shilingi milioni 8 kila mmoja? Tuambie kwa upande wako wewe unaongelea vipi ishu ya mgawanyo huu wa fedha? Je, umeupenda ama hujaupenda? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.